Mama kwamba anaenda kupunguza bei ya mtungi ya gas kutoka 2500 mpaka shilingi 300. Huyu mtu ni muongo ama sio muongo? Mwaka wa 2023 William Ruto alipata bei ya mafuta kama ni shilingi 135. Sasa hivi amepandisha mafuta karibu inafika shilingi 200. William Ruto ni mwizi, sio mwizi? Mheshimiwa Rigathigachagua ametupatia mwelekeo. Tumeambia William Ruto kama siku 7 itaisha na hujaregesha bei ya mafuta chini, sisi wote tutatembea tukuje tukule mchele na nyama huko State House. Muko tayari? Nataka nikisema William Ruto mwambie tunakuja. William Ruto! William Ruto! Sisi tunasema hatuwezi kubali ufanye biashara na watu wa Kenya. Jambo la pili, mimi nawaomba tafadhali, mumeona vile ujamaa amehangaisha Kenya yetu. Ameiba viwanda zote, ameiba mali yote. Mimi nawaomba ikifika 2027 yule mtu tutakubaliana ataongoza the United Opposition, naomba tafadhali mumshike mkono. Wakipatia huyu Riggy G anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Lakini William Ruto amegundua huyu Riggy G yeye ndio mwanaume ambaye anaweza mpeleka nyumbani. Sasa ameamua atume vijana wadogo wadogo wakuje wadharau huyu Riggy G. Wametuma huyu mbunge wenyu wa hapa anaitwa KJ akuje adharau Riggy G. Mimi ninaomba ikifika 2027 mukitaka Riggy G akuwe na nguvu mpaka mumpatie majeshi. Hapa Dagoretti South tunaomba tafadhali mtupatie mjumbe wa DCP. Tunasema KJ aende asiende? Potee asipotee? Unajua huyu Kasongo, niwaambie story. Unajua huyu Kasongo, huyu Riggy G ameshika yeye masikio mbili. Kijana yetu Methu ameshika yeye mikono. Huyu mama Millicent Omanga ameshika Kasongo miguu. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Huyu Kasongo paka afinywe hizo vitu, si ndio? Sasa mimi niko na swali. Mimi nawauliza, iko majamaa hii Kenya, majamaa wamekuwa mabroka, majamaa wanatumia Wakenya vibaya, na ni hawa majamaa wa ODM. Iko mzee anaitwa Oburu Odinga, yeye ameamua kwamba atasaliti wa Kenya. Wanaenda kwa Kasongo, wanachukua pesa huko. Sasa hivi Kasongo wamewanyima pesa, ati wameamua warudi wakae na sisi huku. Oburu aende asiende? Oburu Odinga, you are part of the cartels ambao tunakuambia we cannot entertain politics of conmanship. Niko na swali yenyu nataka kuwauliza leo hii, na mkipata nitawapatia kitu. Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigana ni kura? Mutapigana ni kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapigana ni kura? Mmepata. Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapigana ni kura? Mutapigana ni kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asante kabisa.
Niko hapa. Donyo hoi! Dagoretti hoi!
Kikuyu hoi! Niko na kijana hapa, mjumbe wa Kajiado North, Honorable Onesmus Ngogoyo.
Haya, Ndonyo hoye! Ndonyo hoye! Watu wa Dago na Kikuyu Motoine mnasemaje? Ati mnasemaje? Kasongo mwizi, muuaji, aende asiende? Aende asiende? Sugoi, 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 aende, aende, aende. Sasa watu wa Dagoretti, chama yenyu inaitwaje? Chama yenyu inaitwaje? Na kiongozi yenyu anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Ako wapi? Ako wapi? Akuwe rais wa Kenya? Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G? Sasa mimi niko na jambo moja. Mumeona Kasongo anapiga hesabu kama Oscar Sudi. Anapandisha mafuta alafu anashukisha na shilingi 10. Wangapi wanasema tunataka ishukishwe vile ilikuwa hapo awali? William Ruto, we are telling you 8% should also be removed, reduced to zero, mafuta irudi bei ile ilikuwa. Hiyo ni sawa sawa? Na tumemwambia akikataa kushukisha bei, tuko tayari kusimamisha Kenya. Mko tayari kusimamisha Kenya? Tufunge hii Dagoretti yote. Tufunge tusifunge? Tufunge tusifunge? Alafu mumesikia William Ruto tukimwambia hajajenga mabarabara huku, tukimwambia hajajenga mabarabara na hajafanya kazi, ati anasema sisi ni mafala. Katikati ya Kasongo na sisi nani fala? Nani fala? Kasongo ni fala si fala? Ni fala si fala? Wangapi wanasema Kasongo ni fala aende nyumbani? Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Ndonyo.
Haya, niko na mjumbe wa Starehe pale jijini Nairobi, the Honorable Amos Mwago.
Dagoretti oye! Vijana fire! Vijana fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Amos Mwago Maina, Mheshimiwa Nairobi pale CBD Starehe constituency. Mahali penye Kasongo aliua vijana wetu wengi sana na mahali amefanya ikakuwa lake, si ndio? Ile madhara wametuonesha sisi kama watu wa Nairobi tumesema enough is enough, si ndio? Enough is enough. Amebomolea watu wetu wa biashara, akabomolea wazazi wetu mpaka maduka, akakuja akaua vijana wetu pale CBD, na tumesema imetosha, si ndio? Vijana mko? Vijana fire. Mnakumbuka huyu Kasongo alikuja akatudanganya atapatia kazi, si ndio?